Naomba nielewe vizuri. Ugonjwa wowote duniani, wowote duniani, wowote duniani una masikio, una mikono, sema, una miguu, unasema. Ndio maana ugonjwa ukiwa ndani unaweza ukakusemesha, ukaanza kumuita mtoto wako kumpa usia mapema. Hivyo ni vizuri? Ni vizuri. Ugonjwa wowote duniani, duniani. Hapo naongelea ni ugonjwa unaotokana na nguvu za giza. Siongei magonjwa haya ya hali ya hewa. Semeni? Yaani nielewe huko. Nazungumzia yale magonjwa yanayotokana na nguvu za nini? Za giza. Ugonjwa wowote duniani, wowote, roho ya magonjwa ni kiumbe, sema ni kiumbe kinachotembea. Ukitaka ujue kuwa ugonjwa ni roho, ugonjwa ule ambaye kwa noma shangazi anaweza kafa ukahamia kwa mwingine. Fanya vizuri, maana yake ni roho. Fanya vizuri, inamwacha mtu aende kaburini, alafu inabaki inamwingia mwingine. Ugonjwa hauziki, hauwezi ukazika ugonjwa. Fanya vizuri, ugonjwa, roho ya ugonjwa haifi, maana yake ni roho. Roho yoyote duniani haijawahi kufa. Fanya vizuri. Ndio maana hata ukiponywa ugonjwa, ile roho inakaa pembeni na kusubiria. Fanya vizuri. Siku ambayo ukijichanganya tu inaalika na majeshi mengine inakuja. Hivyo ni vizuri. Wangapi wanaelewa hapo? Ndio maana Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu ana miguu, ana macho, ana mikono, anasema, anawaza. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Dawa ya roho yoyote duniani, dawa ya ugonjwa wowote duniani sio Panadol. Dawa ya ugonjwa wowote duniani ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Yaani ni Roho. Watu ngapi? Inyala. Yeah? Nyosha miguu.
Ya Usangu.
Ah, ametoka Inyala Usangu. Alafu ambao uko Mbeya hapo kama naomba niombee kwenye shimo.
Sasa nimetumia na
Na sura yako hivyo takatifu kwenda kwa waganga kweli. Mimi nakufundisha uponyaji. Hiyo ndio nzuri. Wanasayansi wanabuni zile dawa kulingana na magonjwa ya mazingira. Wana nzuri? Yale magonjwa wanasema ni virus au bakteria. Lakini ugonjwa ambao ni roho hauwezi ukapona kwa Panadol au ukapona kwa nini? Kwa sindano. Nitakufundisha njia ya kupokea muujiza popote unapokwenda.
Amina.
Ni kama ni mitego ya watu.
Kwa nini haikutega? Kwa nini haikutega?
Sijajua.
Sasa ndio uko naitikia tu. Ndio.
Hiyo naitikia sijui
Hivi ndio vizuri? Sasa hii roho imekaa miezi 8 ndani. Amekunywa madawa, ameenda kwa waganga, ameenda wapi, ameenda wapi, ameenda wapi, ameenda wapi, ameenda wapi? Simama, simama. Wana mzuri? Wana mzuri? Ameenda wapi? Ameenda wapi? Manake kinachomsumbua sio ugonjwa unaotokana na mazingira, ni roho iliyokaa kwenye miguu. Na jioni ya leo tena kuondoka ile na leo. Sema?
Amina.
Nipe maji yangu bwana. Vua soksi. Wewe vua tu, usiogope. Sasa angalia. Vua tu, usiogope. Unataka kupona au unataka tukupake pole?
Page pole uponye. Nikuombee sana tu, unataka kuokoka. Unataka kuokoka? Eh?
Sawa. Sawa.
Simama. Tembea. Tembea, tembea, tembea. Utakapofika nyumbani kwako, maana vizuri, nichukue kiti hapo, kama hivyo hivyo hapo. Utakapofika nyumbani kwako, nitakupa chumvi. Kabla hujaingia ndani, mlangoni kaweke chumvi. Alafu Jumapili uje. Umekuja peke yako? Mke wako yuko msibani. Pole. Sasa ugonjwa wowote ni roho, sema ni roho. Kwa sababu ni roho unasikia, sema unasikia. Yaani kile unachokiwaza ndio ugonjwa unasikia. Huyu anawaza hiki, semeni anawaza hiki, anawaza hiki. Yaani siku ambayo utawaza kuwa kwenye mwili wangu hakutakaa kitu chochote kibaya, ndipo magonjwa yatakuachia moja kwa moja. Utakimbia moja kwa moja. Haleluya. Haya, tuendelee. Magonjwa haponyi Mungu. Mungu hajaponya magonjwa. Andika hivyo. Mungu hajaponya magonjwa. Na nyang'anya nini? Mungu hajaponya magonjwa. Mungu hajaiponya nini? Mungu hajaiponya magonjwa hata siku moja. Yesu hajaiponya magonjwa hata siku moja. Ukilijua itakufungua. Fungua Mathayo 10 mstari wa kwanza. Fungua kitabu cha Ezekieli 34:3. Yesu hajawahi dawa, hajaiponya ugonjwa hata siku moja. Hebu tumuulize mzee wa kanisa Peter Mtalasi. Eti Peter Mtalasi, OCD anaweza kumtuma APC? Eh? Sasa milokoli inawezekana. Mungu ameketi kwenye kiti chake cha wapi? Cha wapi? Mbinguni. Anaabudiwa na malaika. Hapo anasema njoo Yesu niponye. Maana yake wewe unamtuma Yesu. Hapo mwangalie sio maombi yako wewe. Hebu wewe sio maombi yako wewe. Kwa nini? Sasa mwambie kwa Yesu ni bosi wa mabosi. Sema hapo, sema Yesu ni bosi wa mabosi. Sasa walokole wamemshusha Yesu wazi. Anamtuma Yesu, njoo niponye. Yesu njoo kaponye ndugu yangu. Elimu ya kiroho ya vidudu. Huwezi ukaelewa. Yeye amekaa kwenye kiti chake cha enzi. Anaabudiwa. Yesu anawasimamisha malaika wasimwabudu kwa kitu hiki kimoja. Endapo mtenda dhambi anapotubu dhambi zake, hapo ndipo yeye ananyamaza, anashangilia, kunakuwa na furaha mbinguni. Yesu hawezi akasema malaika acheni kuniabudu eti kwa sababu kuna mtu huko duniani anataka niponye. Nani amekudanganya? Elimu ya vidudu ya kiroho. Yesu niponya. Hivi ndio vizuri. Na uelewa kabisa Yesu hatakuja kukuponya. Ameketi hapa anaabudiwa na malaika, maserafi wanainama. Wanainama. Alafu akamwambia Yesu njoo. Maana Yesu, acheni kwanza niende duniani. Yaani Yesu mtoe mbinguni wewe. Hivi kwa hivi jiangalie kwa hivi kwa Yesu mtoe mbinguni wewe. Unanielewa vizuri? Mimi nakujengea. Hivi ni vizuri? Yesu
Pepo wachafu.
Njoo. Njoo, njoo. Njoo Sekitu. Njoo Esther. Nimewaita. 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 Wana nzuri? Nimewaita. Nimewaita. Yoyote mtakayemuona ana daftari mkamuibie. Mkaibe yoyote mnyang'anye. Nani ni mwizi hapo? Watu wakina nani? Watasema nani? Anastahili siri hii. Siri hii ya kusema ametuma, utaniambia wewe? Atakayepona hapo ndo atakuja. Njoo. Amepona Sekito, amekimbia Sekito, amepona. Sekito wenzako wako wapi? Wamekamatwa, wako wapi? Huyu ndio anajua. Au unafanya nini? Watasema kwamba fulani kwa mwizi, kumbe yule ametumwa. Hivyo ni nzuri. Ndivyo ilivyo elimu ya kimungu. Yesu amewatuma kina Petro. Petro akimkuta mgonjwa anamponya. Sio Yesu ndiye anayeponya, ni Petro anaponya. Alafu yeye ndio anarudi kwa nani? Anayeponya sio Yesu, wanaoponya ni watumishi wa Yesu, wa kike na wa kiume, hao ndio wanaponya. Hivyo ni nzuri? Wana nzuri? Ndio maana sasa sikiliza, nenda mkakaa. Ili ujue kuwa huyu mtu ametumwa na Yesu, anasema ninakuponya, lazima alitaje jina la mtu aliyemtuma.
Amen.
Hivyo ni nzuri? Anasema ninakuponya kwa jina la nani?
La Yesu.
La Yesu. Kwa hiyo ni ishara ya kusema huyu mtu hajatoka kwenye mizimu, ametoka kwa mwanaume wa wanaume. Kumbe mimi nimeponywa na mtumishi wa Yesu. Alafu sasa Yesu mbinguni, nikikuponya wewe, Yesu mbinguni ananipa tiki. Anasema kumbe mwanangu anaifanya kazi. Kitu cha kwanza, ukitaka uwaponye ndugu zako, Yesu hatatumia hata waponye ndugu zako. Yesu atakutumia wewe kuwaponya ndugu zako. Kwa hiyo unapokutana na ndugu yako yoyote, usiwe na wasiwasi, sema ninakuponya kwa jina la Yesu. Maadamu ukilitaja jina la Yesu tu, huyo ndugu yako ataponyeka. Anayeponya sio Yesu, wanaoponya ni watoto wa Yesu. Hebu nikuulize, wewe umesikia lini Yesu amerogwa? Umesikia Yesu anaogwa? Umesikia kwa Yesu amewekea vizuizi mbele? Kuzimu wana elimu pana sana kuliko sisi. Kuzimu wanadili na watoto wa Yesu, hawadili na yeye.